Maneno. Leo ni siku ya kumshusha X Factor. Mwaka jana tulizungumza kidogo kwenye mkutano mkuu, tukasema tumepitia wakati mgumu, sio ladha na quality ya klabu Yanga. Tumechukua ubingwa lakini hatujafurahia. Msimu huu tukasema turudishe ladha na ubora wa Young Africans. Saini tulizofanya zinakisi dhamira tuliyokuwa nayo ya kuifanya Young Africans kuwa timu bora Afrika. Tuna kikosi chenye hadhi ya kupigania ubingwa wa Afrika. Sina sababu ya kutaja kikosi, tumekitambulisha chote kasoro mtu mmoja ambaye leo tutamuona. Yuko mmoja wa pili anachengachenga, lakini nitamkamata. Leo mtamuona mtu ambaye kikosi chetu kinamhitaji ili tuweze kufikia malengo ya juu. Kazi ya viongozi, kamati yangu ya utendaji wako hapa, wamefanya kazi kubwa, wapiga makofi. Wadhamini wetu SportPesa wamefanya kazi kubwa, tuwapiga makofi wadhamini wetu wakuu SportPesa. Azam Media Group wamefanya kazi nzuri, tuwapiga makofi Azam. NIC wadhamini wetu wamefanya kazi kubwa. Anaitwa Ghalib Said Mohamed. Sina sababu ya kueleza anayofanya, wananchi mnajua, lakini dhamira yake ya kuifanya klabu hii kuwa tishio barani Afrika kila siku ya Mungu inadhihirika kwa vitendo, sio kwa maneno.
Nimekutumia namba hapo namba
Leo
Nimetuma kwenye namba ya nani ya Heri inatumika hapo ndani.
nilikuwa nawaambia kuna ofa ilikuja ya mchezaji wetu, akaniambia engineer, hakuna uwezekano huyo akabaki na huyo mwingine tunamchukua. Mimi natazama ile ofa imekuja ya kijana wetu, ni ofa kubwa sana, na natamani nipunguzie hili jukumu la kusema kwamba tusiinvest huku wakati kuna pesa hii inakuja. Akaniambia tafuta njia ya kuendelea kubaki na huyu mtu, lakini tuongeze mwingine. Dhamira hiyo inakinzana kidogo na kanuni za mashindano ambayo tunashiriki. Hivyo niwajulishe rasmi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Afrika, leo officially tunakwenda kumuuza mchezaji wetu Allan Okello. Amekuwa ni sehemu ya hii familia na leo tunamfungulia Lakini mkumbuke, Young Africans ni nyumbani, atarudi hapa tukimhitaji. Wakati tunaiandaa timu yetu kwenye msimu huu, tukasema tupange zile draft sasa, weka Djigui Diarra hapa, weka Yao pale. Wakati una msimu kuna watu walikuwa na mashaka, lakini we are the man who saw tomorrow. Tukasema Yao atabaki hapa. Juzi mmeona ile kazi, anakukaba na anakushambulia. Piga makofi kwa Yao. Wako watu walikuwa na wasiwasi na Boka na Shabalala. Hiyo ndio best combination, hakuna nchi left back kama hiyo. Ukitaka ufundi unapata kwa Shabalala, ukitaka mwendo unapata kwa nani? Central defense yetu imetulia, we have the best central defender, na taifa hili linajivunia Young Africans kuwa na best central defender. Midfield wasiseme, hicho ndio kiwanda cha Young Africans. Ukitaka ufundi unapata, ukitaka shoka unapata, ukitaka magoli unapata, ukitaka kupigwa mitano unaipata. Young Africans imesheheni. Mwaka jana tulipata shida kidogo ya wafungaji, tukasema mwaka huu tunaleta the best strikers in Africa. Peter! Nani mwenye uwezo wa kumleta Peter hapa Tanzania? Anyosha mkono. Young Africa peke yake. Sasa baada ya kucheza mechi ya Ngao ya Jamii na nyuma yake ile mechi ya kirafiki, mashabiki sisi tunawasikiliza sana, tukasema kuna nafasi hapa, kuna namba 10 anatakiwa. Sisi ni wasikivu, hatufanyi uongozi kwa Young Africans kwa utashi wetu, tunafanya kwa ajili yenu. Leo tutakwenda kuitambulisha shilingi 10 mnayotaka. Alafu sasa huyo mtu tunamtambulisha sio mchezaji wa Young Africans, huyo ni mwanachama wa Young Africans. Hii ndio timu pekee ukitaka kumchukua mchezaji lazima uumize kichwa. Sisi wachezaji